Mtazamaji wa Nahodha Media TV, natumai umzima wa afya, lakini pia karibu katika kipindi chako pendwa cha Harakati Zetu. Kipindi hichi kinaranda katika mitaa mbalimbali, lakini leo hii tupo katika mtaa wa Mto wa Pwani, wilaya ya Kaskazini A. Na mtaa huu wa Mto wa Pwani kuna vikundi mbalimbali, lakini leo hii tupo na kikundi ambacho kinaitwa Amka Kijana Vinja. Tutapata kujua mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo katika kikundi hicho. Na mtazamaji wa Nahodha Media TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tupo na kikundi hichi cha Amka Vijana Vijana. Hapa nipo na mwenyekiti wa kikundi hichi. Habari yako?
Nzuri, nashukuru. Sijui. Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Juma Ali, ni mwenyekiti wa kikundi cha Amka Kijana Vision. Kama unavyoona hapa, hili ni sanduku letu ambalo tunakusanyia fedha, baadaye tunakopeshana.
Kwa nini hili jina la Amka Kijana Vijana mkaliita? Yaani kilitokea nini haswa mpaka hichi kikundi chenu mkaamua kuliita hili jina?
Asante. Tumeweza kuliita hili jina baada ya kuona kwamba kwenye shehia kuna vijana bado maono yao ni hasi. Yaani hawana muamko katika masuala mazima ya maendeleo kuanzia wao binafsi na shehia kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba hichi kikundi tumekiita Amka Kijana Vision ili kije kuamsha vijana katika maono yao, hiyo kwamba ni chachu ya kuona kwamba vijana wanaamka kupitia hichi kikundi.
Katika hii shehia yenu hakuna vijana ambao wana zile tabia ambazo haziridhishi katika shehia, yaani namaanisha kujiingiza katika vikundi viovu?
Wapo kwa sababu tulifanya tathmini ya kuona kwamba vijana taarifa zao za kielimu, umri. Shehia yetu kuna vijana wasiopungua 180 na toka 2021 tulipofanya hivyo. Na sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la vijana kuingia katika madawa ya kulevya, wanavuta madawa ya kulevya. Kwa hiyo kupitia hichi kikundi mara kwanza tayari tumeanza kufanya mahamasisho, tumewaita vijana kwa ajili ya kuwahamasisha kuhusiana na masuala zima ya matumizi ya madawa ya kulevya, kuona kwamba namna gani tunaweza tukawasaidia. Na mbinu ambayo tunaitumia, hatufati kundi, kwa sababu tukifata kundi tunaona kwamba hawatotuelewa, isipokuwa tunamuita mmoja mmoja, tunaanza kumshajihisha mpaka anaacha hiyo tabia.
Mimi nikupe pongezi bwana mwenyekiti kwa hilo, lakini hichi kikundi kinajishughulisha na nini haswa?
Kikundi chetu kinajishughulisha na masuala mazima ya kuhifadhi mazingira. Na kwa sababu kikundi chetu kinatokana na shirika la Mwambao, na shirika la Mwambao limekuja baada ya kuona kwamba tuna uhitaji mkubwa wa kuweza kuhifadhi na kuitunza bahari yetu. Kwa hiyo kupitia hii sasa wakaja wakaona kwamba tutumie njia gani, wakaona kwamba tutumie njia ya vikundi. Baada ya kutumia njia ya vikundi sasa wakaamini kwamba vikundi tukivitumia, tukiviwezesha, wanaweza wakatunza masuala mazima ya mazingira ya baharini, lakini na huku juu pia, pamoja na shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaendelea. Sasa katika kikundi chetu sisi kimeanzishwa kutokana na shirika la Mwambao, wametuwezesha fedha kiasi cha shilingi 2,100,000, na sisi kama vijana tukakaa pamoja tukasema kama vijana basi tunaweza tukakaa sisi vijana tukaanzisha kikundi chetu ili kilete hamasisho kwa vijana wengine. Kwa hiyo tulianza kikundi, tuna vijana 30. Vijana 30 wakiwemo wanawake 21 na wanaume 9.
Mwenyekiti, na vipi kwa upande wa harakati za biashara? Yaani lazima kikundi kiwe kina biashara mbalimbali ili kukizi mahitaji yao. Ni biashara gani ambazo mnajishughulisha nazo ili kufikia pale ambapo mmepakusudia?
Ndiyo, asante. Mpaka sasa hivi kutokana na ukuaji wa kikundi hatujaweza kufanya biashara yoyote, kwa sababu mpaka sasa hivi kikundi kina muda wa miezi 3.
Na vipi kwa upande wa mafanikio ama faida ambayo imepatikana tangu kuanzishwa kikundi hichi?
Mafanikio kwanza, tumeweza kupata elimu ya upandaji wa mikoko. Tulikuwa hatujui namna gani tunaweza kupanda mikoko. Sisi zamani ilikuwa tunajua kwamba tunachukua mbegu zile za mikoko, tunaenda kuchomeka, tunajua ndo tayari tusharejesha upandaji wa mikoko. Kumbe sivyo ilivyo. Kuna mazingira ambayo mikoko inastawi, tulikuwa hatujui, lakini baada ya kupata elimu tukafahamu kwamba kumbe mikoko kuna maeneo mengine inastawi vizuri. Kuna maeneo mengine itastawi kwa muda tu, na ikitokezea labda kumetokezea maradhi au mabadiliko ya tabia ya nchi, ile mikoko ambayo tumeipanda inaweza Ikafa. Lakini pia kupitia vikundi vya Mkuba tumeweza kuanzisha vitalu ambavyo vinasaidia mpaka sasa hivi vipo huko. Tumeingiza mbegu zisizopungua 10,000 na sasa hivi kwenye vitalu. Kwa hiyo tunategemea kuwa ni shamba darasa kutoka watu maeneo mbalimbali kuja kujifunza. Lakini pia tukasha kuondoa vitalu hapo, tunachukua ile mikoko tunaenda kuipanda na kwa rahisi kuota. Lakini pia changamoto bado kwenye jamii, kuna changamoto kwenye vikundi vyetu vya Mkuba kama tulivyosema kwamba kuna vikundi vitano. Changamoto kubwa kwamba jamii kuwa na mitazamo hasi kwenye hivi vikundi. Sawa. Kwa maana kwamba vikundi vitano, kila kikundi kina watu 30, watu 150. Watu 150 bado jamii hatujaenda kuigusa hasa kwamba kuna wanajamii ambao wamebakia hawamo katika vikundi. Sasa na sisi tunajishughulisha na masuala ya mazingira, lakini pia tunajishughulisha, kwa mfano ikitokezea skuli kuna dongo linataka kutiwa ndani, vikundi tunaenda. Lakini pia miongoni mwa masharti ya hivi vikundi, manake ukiitwa mkutano wa jamii lazima kikundi kije. Sasa kuna wanajamii wanasema kwamba kama kuna kazi ya kujitolea kwenye skuli, wanasema huo ni wajibu wa vikundi vya Mkuba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, ijapokuwa tunapambana nayo, bado kuna changamoto katika hivyo vikundi. Lakini maombi yangu kwa serikali, serikali nataka ione kwamba hili shirika la Mwambao limefanya jitihada kubwa, na kupitia hivi vikundi tumeweza kuimarisha mazingira sana. Lakini tuliingiziwa fedha milioni 10,500,000 kwa vikundi vitano, kwa kila kikundi milioni 2,100,000. Kwa hiyo kumbe kuna miradi kama hii ikiletwa kwa wanajamii, wanajamii wanafanya kazi kweli. Kwa mfano tuseme kwamba labda shehia kuna idadi kubwa ya watoto labda wanafanyiwa mambo ya udhalilishaji, basi sasa tuone kama serikali inakuja kuwekeza, inakuja kuanzisha vikundi, watu wanapewa elimu hasa, wanahamasishwa, halafu vile vikundi vinatoa darasa ya uhamasishaji wa watoto ambao wanadhalilishwa, yani kutoa elimu hiyo, lakini iwe tayari imeshaingiziwa fedha. Kwa mfano kama sisi labda ingelikuwa ni lengo la kuhamasisha jamii au vijana, tuwekeze nguvu kwa vijana ambao wanavuta madawa ya kulevya, kwa hii milioni 2,100,000 ambayo tumeingiziwa, basi tungefanya hivyo na haya mambo yangepungua. Kwa hiyo serikali naiomba kwamba iangalie hili, ikitaka kuanzisha vikundi basi viwezeshe vikundi kwa lile lengo ambalo wametarget, basi tuna sehemu kubwa ya kuweza kufanikiwa.
Naam, habari yako dada?
Nzuri ya kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa nani?
Naitwa Tumwa Basiame.
Katika kikundi hichi, yani wewe nafasi yako ikoje?
Katika kikundi hichi mimi ni mshika fedha.
Mshika fedha ni nafasi nzuri hiyo, na pia ni kubwa sana ndugu mtazamaji. Je, tukija kwako mshika fedha, ni mikakati ipi ambayo mumeiweka katika kikundi chenu? Kwa sababu kama tunavyojua kwamba kila sehemu kuna sheria zake na mikakati yake.
Katika kikundi chetu tumeweka mikakati mingi. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kukopa na kurejesha kabla ya tarehe kufika ya mkopo. Pia kufanya usafi wa mazingira au kusafisha fukwe kwa ajili ya kupata mkopo.
Na je, mtu akichelewa kulipa huo mkopo ni adhabu gani ambayo munampa?
Mtu akichelewa kulipa mkopo ni adhabu tunayopa ni kulipa faini ya 5,000.
Jina langu Rukia Simai.
Tunakuja kwako sasa kwa upande wa faida pamoja na hasara. Yaani tangu wewe hapo ulivyoanza kujiingiza katika hichi kikundi, ni faida gani ambazo unazipata na bado unaendelea kuzipata?
Faida nilizozipata, kwanza sasa hivi naona maisha kwangu ni rahisi kabisa. Na najua mwenyewe nikiwa na shida yangu niende wapi nikapate kitu fulani nitimize mambo yangu.
Na kwa upande wa hasara, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ndugu mtazamaji, hakuna kitu ambacho kina faida halafu kikakosa na hasara. Tuje kwa upande wa hasara.
Hasara kwa mie ninavyohisi mpaka sasa hivi kwanza sijaiona. Naona raha tu. Naona raha kwa sababu mwanamke sasa hivi bila kikundi kwanza huendi.
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo hapa mwenyewe una uhakika wa kwa kila Jumamosi tunakutana, mwenyewe natafuta shilingi 6,000 zangu na kwenda kuweka kule, na pia vile vile ndo ninapoanza kujiwekea malengo, kwa sababu mimi kwanza ilikuwa malengo ya kutafuta kiwanja na kujenga sina. Na kila siku nasema nikitafuta kiwanja atanijengea nani? Lakini sasa hivi alhamdulillah nashukuru na vikundi viwili, Jeka na Mkuba, Mwenye kule najipangia nikipata hichi nanunua hichi. Na huku mwenyewe nimejipangia nikipata hichi, mwenyewe naanza kupiga foundation japo chumba kimoja.
Na mtazamaji wa Nahodha Media TV, nilikuwa kule kwa mshika fedha, lakini nimesogea hapa kwa sababu shati iliyovaliwa hapa mimi nivutia kweli kweli kutokana na jina ambalo lipo. Ngoja nikusomee ili ujue kipi kilichoandikwa. Anasema daima mbele nyuma mwiko. Hii si ni kauli mbiu ya wapi, lakini mimi naachana nayo hapa kwa sababu sio ambayo amenileta hapa. Habari yako?
Habari yangu nzuri, nimesalimika, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umesalimika? Asante sana. Vipi katika hichi kikundi una nafasi gani hasa?
Katika kikundi nafasi yangu sana nilioishika ni nafasi yangu ya afisa wa mazingira.
Mazingira na kikundi, yani imeingiliana vipi haswa mpaka hii nafasi ikawepo katika hichi kikundi?
Hii nafasi ambayo afisa mazingira na kikundi cha Amka Vijana Vision ni kikundi kimoja ambacho kilichopatiwa mafunzo na Mwambao FCC. Hii ni shirika moja ambalo lilitokana. Kwa hiyo baadaye tukatolewa kila mtu na nafasi zake. Kwa hiyo kama mimi nilitolewa afisa mazingira kupitia hichi kikundi, kwa hiyo kazi yangu kama mimi afisa mazingira katika kikundi, kwanza kuwaelimisha jamii jinsi ya utunzaji wa bahari pamoja na kikundi changu ambacho kilichoniteua katika nini hiyo. Na ndio maana tunahifadhi bahari, ina maana tunapanda mikoko, tunapiga marufuku kuchota mchanga na tunapiga marufuku kukata mikoko.
Mtazamaji, nipo nyuma ya kibubu bwana. Kibubu hichi ndicho ambacho kinahifadhiwa pesa pamoja na vitabu ambavyo vya mikopo. Hakuna chenye mwanzo ambacho kikakosa na mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa katika mtaa wa Mto wa Pwani, bila kusahau mimi ni Ruwaida Ali.